Hivi unafahamu kura ya mapema na nani anapaswa kupiga kura hiyo ya mapema? Tume ya Uchaguzi ya Zanzibar ZEC hivi karibuni imetangaza ratiba kamili ya uchaguzi mkuu kwa mwaka wa 2025 utakaofanyika Oktoba 29, ambapo kura ya mapema inatarajiwa kupigwa Oktoba 28. Hii inakuwa ni mara ya pili katika historia ya Zanzibar kwamba kura ya mapema inapigwa siku moja kabla ya upigaji wa kura ya pamoja, ambapo mara ya kwanza ilikuwa mwaka 2020. Jaji George Joseph Kazi ni mwenyekiti wa tume hiyo. Anaeleza hapa kura ya mapema na namna itakavyopigwa na nani hasa mhusika wa kura hiyo.
Kwa kuwa sheria ya uchaguzi namba 4 mwaka 2018 ya Zanzibar imetoa nafasi ya kufanyika kura ya mapema, napenda kuwajulisha kuwa upigaji wa kura ya mapema utafanyika siku ya Jumanne tarehe 28 Oktoba mwaka 2025, siku moja kabla ya upigaji wa kura pamoja. Kwa mujibu wa kifungu cha 82 ya sheria ya uchaguzi namba 4 mwaka 2018, upigaji wa kura ya mapema utawajumuisha watendaji wanaosimamia majukumu ya uchaguzi siku ya uchaguzi. Watendaji hao ni wasimamizi wa uchaguzi, wasaidizi wa wasimamizi wa uchaguzi, wasimamizi wa vituo, askari polisi watakaokuwa kazini siku ya uchaguzi, wajumbe wa tume ya uchaguzi, watendaji wa tume na wapiga kura ambao watahusika na kazi ya ulinzi na usalama siku ya uchaguzi.
Ngoja nikueleze, kura ya mapema si kitu kigeni, kwani ziko nchi nyingi tu hupiga kura ya mapema tena zaidi ya siku moja kabla ya uchaguzi. Miongoni mwa nchi zinazopiga kura ya mapema ni kama vile New Zealand, ambapo wao hupiga kura ya mapema wiki kabla ya uchaguzi mkuu. Nchi nyingine ni kama vile Estonia, Mauritius, Cape Verde, Fiji, Malta, Ireland na hata Ushelisheli pia. Kwa mujibu wa Jaji Kazi, ZEC itahakikisha kuna kuwepo kwa mazingira jumuishi ya kupiga kura kwa watu wenye ulemavu, kwani kwa mara ya kwanza tume hiyo inaandikisha wapiga kura wenye ulemavu katika orodha ya wapiga kura. Hashim Kasim, Daily News Digital.